السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Waislamu, tukiwa katika kikao chetu cha nne katika darsa ambalo tunazungumzia ma yataallaqu biaqidatul muslim, tunazungumzia yale mambo ambayo yanafungamana na imani ya Muislamu. Kwanza tulikuja kuchukua alkhawf min ashirki, tulikuja kuzungumzia khauf ya kuikimbia shirki, na hapa labda tunaweza kufikiria tu kwamba kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kwenda kwa waganga wa jadi peke yake. Muislamu akishasikia shirki anaona labda ni kule kuwaendea waganga wa kienyeji, hiyo ndio anafahamu ni shirki tu. Ama zile zingine ambazo zimekwenda kujificha na kusaulika kwenye taratibu ya Kiislamu ama Waislamu, zikaonekana labda ni vitu vya kawaida. Tukapata watu wanasali, lakini huku wana pete zao za subiani, huyu ana pete ya rohani anaswali, mwingine ana talasimu lake anaswali, mwingine ana mijarabati yake anaswali, mwingine ana masaili ya falaki anaswali, mwingine ana masaili ya albadiri na anaswali, na ikaonekaniwa kwamba albadiri pia ni katika nini? Uislamu, na ikaonekaniwa albadiri ni ngao ya Waislamu wanapodhulumiwa, wakimbilia hapo kutafuta msaada na nusra ya ile dhulma waliofanyiwa, ima ni kuibiwa au jambo lingine lolote lililomtia maudhi, akaona kwamba kiboko cha Kiislamu ili kujiburudisha moyo wake ni kukimbilia albadiri. Kwa hivyo albadiri ikaegemezwa na Uislamu. Walislam bariun, lakini Uislamu uko mbali kabisa na masail ya albadiri. Albadiri ni shirki. Hii ndiyo maana hasa ya albadiri.
Na kwa nini tunasema albadiri ni SHIRKI? Hii ni maudhui hasa tutakuja kuizungumzia namna albadiri inavyofanywa na kwa nini ni SHIRKI, tutakuja kuzungumzia. Ama kwa saa hii tuliposema nukta ya kwanza, alkhawfu min ashirki, kuogopa Muislamu kujiingiza kwenye swala zima la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tunaogopa vipi? Sidqu iltijau ila Allah, ni pale Muislamu kuwa na ukweli wa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi jamii shuunihi wa ahwali, katika mambo yake yote na hali zake zote, Muislamu amwelekee Allah tabaraka wa Ta'ala. Ikiwa ni swala zima la kupata mtoto, baada ya kupata matibabu ya kisheria, ima ya vipimo na kutumia madawa, na ukaambiwa na vipimo na daktari kwamba hali yako iko sawa, unaweza kujaza ujauzito, au mwanamke akaambiwa uko sawa, unaweza kubeba ujauzito. Baada ya vitu hivi kuthibitishwa, anatakiwa Muislamu amwelekee Allah tabaraka wa taala, wala asione kama sasa mimi niko sawa, mwenzangu yuko sawa na hatupati mtoto, kuna mkono wa mtu. Naam, ikiwa kuna mkono wa mtu, irji ila rabbik, rudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, wa Zakaria idh nada rabbahu, na Zakaria pale alipomuita Mola wake akamwambia Allah, rabbi la tadharni farda, e Allah, usiniache peke yangu. Hapa dua hii Nabii Zakaria anaomba mtoto kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wala hakuenda chini ya mawe makubwa kwenye miamba huko baharini, wala hakuenda chini ya miti mikubwa akatoa sadaka mbalimbali na kafarati mbalimbali kule, wala hakuenda sehemu akaenda akapewa kakitu akaambiwa sasa kitu hiki nenda ukaweke chini ya mvungu wako, ukaweke kitu hiki chini ya mvungu wako, alafu sasa utapata mtoto. Wako watu sampuli hiyo. Siku moja bwana mmoja anamwambia sahibu wangu ambaye watu naye katika dawa, bwana, mie mtoto wangu ni mgonjwa, lakini katika pitapita zangu tumeambiwa kwamba inafaa tukamtambulishe, yani ule mtoto tukamtambulishe ndo apate afya njema. Kwa nini? Kwa sababu njia ya kumpata walikwenda kumtaka kwa majini, kama vile watu wanavyoenda kutafuta watoto katika njia za kishirikina. Sasa ashapatikaniwa huyu katika njia za kishirikina, wale mashaitani wamerudi, wanadai kwamba ni mwana wao, kwa hiyo wanamletea matatizo na mabalaa. Akaambiwa inahitajika huyu mtoto kamtambulishe, ampeleke tena akatambulishwe kwa wanaume wa kijini ili apate afya njema. Hiyo ni katika maisha ya watu wanaonasibishwa na Uislamu wako. Sasa Zakaria alayhi salatu wasalam alipokuwa yeye hana mtoto kwa muda mrefu, anamwambia Allah, rabbi la tadharni farda, e Allah, Mola wangu usiniache peke yangu pweke mimi mpaka niondoke dunia hii sina mwana. Wa anta khairul warithin, nawe Allah ndiye mbora wa wanaorithisha, wanaopeana vya kurithiwa. Allah anaomba mwana anirithi kazi niliyokuwa nayo ya dawa. Hii ni dua nabii wa Allah anamuomba Mola wake kwa sababu amekosa mtoto kwa muda mrefu. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu an yakuna lahu sidqu iltijaa ila Allah, Muislamu awe na ukweli wa kumwelekea Allah tabaraka wa taala wakati wa matatizo. Kwa nini amwelekea Allah? Kwa sababu ya kuogopa kuingia kwenye nini? SHIRKI. Kwa hiyo mtu anapewa kadude aje aweke chini ya mvungu ili apate mtoto, ili apate nini? Mtoto. Na haya ni mengi yapo kwenye jamii. Mwingine anaona biashara yangu hii inadorora, Nimeianza vizuri, sasa hivi inashuka kushuka, wala hainaga break tena hii. Kila ninapoingia naona bidhaa zinakwisha na hakuna sehemu za kuregesha. Tunafanya nini? Anakwenda kutafuta dawa ya biashara, ima atapewa ni talasimu abandike dukani mwake ama hotelini kwake, ama atapewa ni azma akae kwenye draw yake ya duka, au atapewa ni jichupa akalichimbie kwenye floor ya watu azike hapo, ili biashara ikae vizuri, ili biashara inoge vizuri. Hali hii inaleta hatari katika imani za Waislamu, kwa sababu itakwenda kuvuruga Uislamu wa kila mmoja wetu kwa hali kama hii. Je, inatakiwa biashara yangu na yako tuifanyie nini? Kinga ya biashara ni sadaka. Muislamu aitolee biashara yake sadaqat kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sadaka ni kinga ya matatizo na mikosi, na mikosi. Kwa biashara inatolewa sadaka kwa kiwango cha biashara hiyo, sio biashara ya milioni 1 unatoa shilingi 20 msikitini. Hii sio sadaka, hii itakuwa miongoni mwa zile za kuregeshwa kama Mtume alivyofanya. Anaagiza sahaba wake, nenda kwa bwana fulani kachukue zaka yake. Anapeana mbuzi mbili tena za kukondakonda ambazo kwamba anaona hizi hazina maana katika ile mifugo yote. Rasulullah anamwambia sahaba na masahaba, regesheni hizi mbuzi zake kwake. Kwa hiyo anatakiwa yule mtoaji wa sadaka au zaka atoe kadri ya nafasi ya maisha Mungu aliyompa, ndiyo Allah amkubalie sadaka yake. Haiwezekani mtu anamiliki 10,000, 20, 50, msikitini anabwaga shilingi 20. Hii ni hatari. Sasa Allah subhanahu wa Qur'an, wajalu lillahi ma yakrahun, wa Mayahudi na washirikina tabia yao ni kumwekea Mwenyezi Mungu vitu wanavyovichukia wao, yaani kile kitu ambacho anaona hiki hakinaga faida kwenye maisha yangu, ndio sasa hiki ni cha Mungu. Na sisi nasi sadaka zetu ni zile ambazo kwamba hata ukatoa uhisi kitu kwenye moyo, 20 anabwaga Muislamu, tena ana dua nzito kweli kweli, Allah tusalim salama. Anabwaga 20 wakati ana 100,000 mfukoni, anampa Mwenyezi Mungu 20 ambayo kwamba yeye anaona haina faida kwenye maisha yake. Watasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna, kisha ndimi zao zinasifia uongo kwamba watapata mema kwa Allah tabaraka wa taala kwa sadaka hizo za kipuzikuzi wanazotoa. Allah sema la jarama annahumun nar, hakuna shaka kwamba hawa pamoja na tozo zao sadaka wanao moto. Haina shaka kwamba iko siku hizi sadaka zinatolewa hizi ndogo ndogo zisizokuwa na faida zinawapelekea wao kuingia wapi? Motoni, kwa sababu ana uwezo kutoa 2,000 3,000, lakini anatoa shilingi 20 ama 50. Sasa hii sadaka hii anasema la jarama annahum nar, haina shaka kwamba hii itampelekea mtu kuingia wapi? Motoni. Wa annahum ilayhi mufratun, na huko kwenye moto ndiko atakakosukumwa. Kwa kila mmoja anapoambiwa toweni kwa ajili ya Allah, anatoa kadri ya uwezo wake aliofunguliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa ni biashara, atakuwa Muislamu aitakie ulinzi kwa Allah kwa sadaka. Tumesema dawu mardhakum bisadaqa, tibuni magonjwa yenu au wagonjwa wenu kwa sadaka. Kwa hiyo, kwa nini tunaambiwa tuwatibu wagonjwa kupitia tozo za sadaka zetu? Leo sisi tunakimbilia hospitali kubwa kubwa, vipimo vizito vizito, madawa makali makali, lakini upande wa infaq hakuna. Ndio pale mtu anaishi na programu ya madawa, akiamka asubuhi kuna matembe kama 20 ameze, saa 4 kuna maji mengine anameza, saa 5 kuna sindano atajidunga, saa 6 kuna vipimo vya presha. Yani alipimwa na daktari mpaka akaonekana huyo akaenda vipimo vyake nyumbani. Kuna mtu ana jidude lake la presha nyumbani, la sukari.
Wajipima mwenyewe sasa. Kwa nini inakuwa namna hii? Ukimfuatilia abkhalu nas, ni bakhili katika watu. Lau utaanza kumaris life yake, maisha yake, baina yake na Allah, utampata ni bakhili mzito, kwa sababu tabia ya sadaka ni kuzuia matatizo na mitihani kwetu ambao Allah alikuwa ametupangia. Labda ilikuwa ni tatizo kubwa, lakini Allah alikhafifisha liwe dogo kwa sababu ya tozo la sadaka. Watukufu wa Islam, katika kikao cha pili tukaja kuzungumzia al-aqidatu salima, imani iliyosalimika ya Muislamu ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kuipata akhira, na tukazichukua aya ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu aliposema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilayna raji'un faman ya'mal min as-salihat wa huwa mu'minun fala kufrana lisa'yihi wa inna lahu katibun. Aya hizi ziko ndani ya Suratul Al-Anbiya aya 92, 93, 94. Masaili ya aqida na faida yake. Anasema hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Sahaba Ibn Abbas anatoa tafsiri hii kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, qauluhu ummatukum ummatan wahida ay dinukum dinun wahid, ya kwamba dini yenu enyi Waislamu ni dini hii moja. Kwa nini ikiitwa dini moja? Kwa sababu asili yake ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Itakapokuwa sawa hii la ilaha illa Allah, basi watu wote ni wamoja, ma ikhtilaf almadhahib, pamoja na mgongano na ikhtilaf za mawazo, za miondoko au za ufahamu, kwa sababu madhehebu ni ufahamu, namna watu walivyokwenda kufahamu aya na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Madhahib sio sehemu ya Waislamu kugawanyana. Madhahib ni ufahamu wa wanachuoni katika sheria na dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini leo imekuja kwetu ya kwamba ufahamu wa wanachuoni kwetu umegawanya safu za Kiislamu. Ufahamu umekuja kugawanya safu ya nini za Uislamu. Lakini Allah anatuambia inna hadhi, hakika huu ummatukum, umma wenu, ummatan wahida, ni umma mmoja, kwa sababu kila mmoja hata akiwa ni Mchina, akiwa ni Mzungu, akiwa ni Mgiriama, akiwa ni Mjaluo ama ni Mdigo, anasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hakuna kalima nyingine tofauti na hii atakayosema mtu kisha awe Muislamu, hakuna. Ili awe Muislamu ni atamke la ilaha illa Allah, pamoja na lahaja yake na lafdhi yake na sauti yake ya lugha yake, lakini atamka la ilaha illa Allah. Akiwa mzungu atakuslimu, ataambiwa say la ilaha mpaka amalize sema. Akiwa ni mwingine au mwingine au mwingine, hata Mwarabu ataambiwa qul la ilaha illa Allah. Hataambiwa tu wewe umeshakuja bwana, haya sema ana ansaru sunna, alafu ende zako. Hii ni yako sasa. Au hataambiwa sema ana salafi, hili hataambiwa, ataambiwa qul la ilaha illa Allah, kwa sababu hii ndiyo imetuleta hapa msikitini na tukapanga safu pamoja na tukaswali swala Swala tumeswali swala moja, sio kaburi. Kwa utukufu wa Islam. Kisha Allah atuambia wa ana rabbukum fa'buduni. Baada ya neno hili zito ambalo kwamba qamat biha samawati wal ard, limebakisha mbingu na ardhi pale zilipo zimetua. Fa'buduni, likishapatikaniwa hili sasa tekelezeni ibada kwa ajili yangu. Anasema wataqatta'u amrahum bainahum, wakakata wakagawanya wakatenganisha jambo lao baina yao. Jambo letu ni gani? Uislamu. Sasa watu wakaja wakavuruga jambo lao wenyewe baina yao. Kullun, kisha anasema wote hawa wawe ni kundi gani ama gani ama gani, kullun, wote ilaina rajiuna, watarudi huku kwetu. Sasa ikiwa watarudi, anasema faman ya'mal, na yule basi atakayefanya, yule atakayetenda, minasalihati, miongoni mwa matendo mema. Kwa nini ije miongoni? Kwa sababu hatuwezi kuyafanya yote. Tunasema innakum, hakika yenu nyinyi Waislamu, la tatiquna, hamtoweza kufanya nini? Ma amartukum bihi, kuyatekeleza yote niliyokuambieni hamtoweza. Sasa tufanyaje? Fasadidu wa qaribu, fanyeni usawa na mkurubie kwenye usawa. Yaani Muislamu ajibidiishe kukimbilia usawa, ajibidiishe kukimbilia swala kisawasawa, ajibidiishe kutawadha udhu mzuri, ajibidiishe kufunga funga nzuri. Sio siku ya Ramadhani imefika, badala ajibidiishe kusoma Qur'ani, yeye anabidii ya kupiga watu ndumu kwenye maskani. Bana mimi nakufunga, bana mimi nakuoa. Ramadhani wanaoana mchana, Sheikh. Ushaona? Kwa hivyo Muislamu ajibidiishe kwenye usawa, anajua ni Ramadhani nimefunga, asome Qur'ani kwa wingi, alete istighfari kwa wingi, atoe sadaka kwa wingi. Huku ni kukimbilia nini? Usawa. Lakini amefunga ndio wananunua kadi zile za karata zile. Sasa watu wakae, sio za pesa hizi, sio kamari, sio za pesa, tunacheza tu, tunaongoa saumu. Kwa hiyo wanaongoa saumu na nini? Na karata. Wengine wanaongoa saumu na nini? Na ludo. Ludo anardishir. Tunasema man laiba bin nardishir, yule atakayecheza mchezo wa ludo ule, fakaannama sabgha yadahu fi lahmi alkhinziri wa damihi, kana kwamba huyu mtu amegusisha mkono wake au amepakazia mkono wake kwenye nyama ya nguruwe na damu zake. Kuchezea ludo, ndani yake draft iko ndani, karata ziko ndani, na kila mchezo wa kishenzi kama huo. Kwa hiyo hii inatosheleza Muislamu kuepuka michezo hii nje ya Ramadhani na hata wakati wa nini? Innakum, hakika yenu nyinyi Waislamu hamtoweza kutekeleza yale yote niliyokuamrisheni. Hatuwezi, na ni kweli hatuwezi. Na hata Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Allah, Allahumma inni, hakangu e Allah, mimi la uhsinu thanaan alayka kama athnaita ala nafsik, siwezi kutimiza zile sifa unazozitaka wewe Allah, mimi mtume siwezi timiza. Mtume Muhammad anamwambia Mola, siwezi timiza sifa zako kama ulivyosifia nafsi yako. Bimaana ninachokifanya ni bidii ya kibinadamu hii, lakini kamilisha sifa zako Mola, mimi siwezi. Huyu ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Anakujaje mtu aliyezaliwa akachanjwa kwanza mpaka akawa mkubwa, alafu ndo akaja akajua kumbe kuna Uislamu, si ndio? Kina nani hapa hawaja chanjwa chanjwa hapa tukiwa watoto? Kina nani hawajafungwa mambuji hapa tukiwa watoto? Kina nani hatujawekewa madawa ya washirikina kwenye uji tukinyweshwa na ambazo zinatia nguvu? Sote tumepitia hayo. Sasa sisi leo ndo tumefikia pahali tunaingiza watu peponi, tunawatoa, tunawaambia watu wataki. Huyu Muhammad alayhi salatu wasalam ambaye hakufanyiwa haya anamwambia Allah, siwezi timiza sifa zako Allah.
Siwezi tekeleza taa zaidi ya ile unaitaka wewe, mimi nafanya tu kadri ya ninavyoweza. Huyu ndio mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, mtume ambaye hakumwingiza mtu peponi wala hakumtoa isipokuwa wale aliowataja na ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, bishara ya masahaba kwamba huyu na huyu na huyu wa peponi, hawa ahlu badri, ahlu nani, hawa wa hivi na hivi. Hii ni risala ya Allah tabaraka wa taala, lakini mtume hakusema tu kichwa chake, sio kichwa chake tu, ameamka tu tayari, wewe wa peponi, wewe hivi. Sisi ndio imekuwa tabia yetu leo. Huyu bwana si katika mimi, huyu motoni, huyu bwana sisi, huyu tuko peponi. Sahaba Usama, kama tulivyozungumza katika wiki iliyotangulia, wakiwa katika viwanja vya jihad, panga zimeruka kweli kweli, kila mmoja ametaaruki, kifo mkononi. Bwana mmoja toka mbio, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bwana anasema hapana, huyu ameogopa saif. Kalima hii ameogopa nini? Upanga, naye mpaka ni mlaze. Na kweli kaenda naye mpaka mkata kichwa. Habari hii ikamfikia Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana huyu anauawa na huku ametamka la ilaha illallah, hajaswali, hajafunga, hajasema astaghfirullah, hajaleta tasbihat, hajaamka fajri, hajaswali isha. Lakini Mtume anamuuliza, we bwana, we umemuua? Naam. Ashaqaqta qalbahu, je, umeufanyia upasuaji moyo wako kwa utazama alikuwa anaogopa upanga? Tunaona uzito wa la ilaha illa Allah. Leo wewe tamke hii, akitaka atakutia peponi, kama hataki basi wewe si katika sisi. Amka fajri siku zote, swali fajri, swala nzito ambayo Mtume amezungumzia, athqalu salati ala almunafiqin salatu alfajr wa salatu alisha. Sala nzito kwa munafiqun ni salatu alfajri na salatu alisha. Lakini muislamu leo ana swali zote hizi, fajri yuko, isha yuko, na bado we kama si katika wao sio. Madha yuridun, wanataka nini? Watukufu Islam, kwa Allah atuambia, faman ya'mal min as-salihati, basi yule atakayejaribu kutekeleza miongoni mwa mema, katika matendo mema, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye ni mu'min, ametamka la ilaha illa Allah, amesimamisha sala, ametoa alivyoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, fala kufrana lisaihi. Allah sema sisi hatuwezi kukufurisha na bidii hii, hatuwezi sahau bidii aliyoitenda huyu mtu, hatuwezi tupilia mbali juhudi ya Muislamu huyu. Wa inna lahu katibun, na sisi kwake yeye tuna waandishi, tunamwandikia matendo yake, tunamrekodia ibada zake. Huyu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, kwa hiyo imani sahihi ni njia ya kwanza ya kupelekea sisi kupata ajri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika wiki ya juzi ambayo ilikuwa ni kikao chetu cha tatu, tukaanza maudhu ahamiyatu istishfai bil Quran, umuhimu wa Waislamu kujitibu kupitia Quran. Hapa alikuwa ni ukumbusho tu wa yale yaliyotangulia, umuhimu wa Waislamu kugeukia tiba ya Quran. Kwa nini tukachukua maudhui hii? Kwa sababu wanachuoni wanasema lianna Allah taala khalaqa linsana dhaifan, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu akiwa ni dhaifu, bihikmatihi, lakini maumbaji haya ni kwa hekima zake. Allah angekuwa hashindwi kutufanya sisi tusiugue. Allah hakushindwa kwamba sisi tusile chakula wala tusinywe na tukaishi. Allah hakushindwa kutufanya sisi tusiende haja ndogo wala kubwa na tukaishi. Hakushindwa hiyo, kwa sababu aliumba malaika la yaakulun wala yashrabun, malaika hawanywi wala wafanye nini? Hawali.
Mafhumu? Wala yasamuna, wala hawapumziki kwenye maamrisho ya Mungu. Hawapumziki kwamba eti ile kazi aliopewa kuna siku anapumzika, amechoka. Sisi tukawekewa tunafanya ibada kidogo kidogo, temu nyingi tunapumzika.